Walimu oye! Walimu oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Wanafunzi oye! Asanteni sana. Mimi ni mbunge wenu wa viti maalumu mkoa wa Morogoro. Nilikuwa katika ziara yangu ya siku moja katika mkoa huu, lakini nimeona nije kuwapongeza wanafunzi, walimu wa shule ya sekondari ya Mzumbe Boys kwa kushika nafasi ya 10 kitaifa. Nasema ongereni sana. Shule hii ni shule ya kipekee ya serikali iliyoingia 10 bora. Kwa kweli mmetufuta machozi sisi pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka nguvu kubwa kwenye elimu. Anaendelea kutoa elimu bila malipo, na kama mnavyoona ametoa fedha kutoka mfuko wa Uviko 19 na kujenga madarasa nchi nzima. Mkoa wetu umepokea kiasi cha zaidi ya bilioni 19.9. Hivyo kitendo cha shule hii kuingia 10 bora kitaifa ni wazi kuwa mumemuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia mkono, hatuna budi kumpongeza. Nimekuja kuwapa pongezi kama mbunge wenu wa viti maalumu mkoa wa Morogoro kwa ufaulu mlioupata, na ninaomba na ninyi mliobakia mfanye vizuri ili tuje kufikia ufaulu wa juu zaidi na tushike namba 1. Wanafunzi oye! Mama Samia oye! Basi mimi niwatakie kila laheri, mzidishe juhudi katika masomo yenu. Tunashukuru mmetufuta machozi. Mimi kama mama nimefarijika, nimeona niache kwenda kwanza kwenye ziara yangu nije kuwapongeza ili muone sisi wazazi wenu tuko pamoja na ninyi na tunawafuatilia na tunafurahi endapo pale mnapofanya vizuri. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na awape nguvu na ujasiri muweze kufanya vizuri kuleta faida na furaha katika mkoa wetu wa Morogoro. Asante.
Mwalimu Mbaraka Mohamed Kupela, mkuu wa shule wa Mzumbe Sekondari. Kimsingi tunashukuru Mungu kwamba shule yetu imekuwa shule pekee ya serikali ambayo imeingia kwenye 10 bora ya kitaifa kwa mtihani wa kidato cha 4 2021. Haikuwa safari rahisi, ni safari ndefu na yenye kujituma sana. Kujituma kwa sababu nature ya Mzumbe kuna kitu kinaitwa determination, ambako hiyo kila mwanafunzi mwalimu lazima awe nayo. Na lengo letu ilikuwa ni kuhakikisha shule inachukua nafasi ya kwanza, lakini bahati mbaya tukaingia kwenye 10, lakini nashukuru kwa hiyo. Na siri kubwa ya mafanikio ni ushirikiano. Ushirikiano kwa staff, kwa maana walimu na wafanyakazi sio walimu, ushirikiano kwa wanafunzi. Mwanafunzi sisi kwetu ni rafiki. Tunaamini kwamba mwalimu ndiyo rafiki bora wa mwanafunzi na mwalimu ndiyo baba na mama wa mwanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu muda mrefu wa mwanafunzi anaishi na walimu. Kwa hiyo tunamchukua kama ni rafiki. Na kwa mazingira hayo tunajua kila changamoto ya mwanafunzi. Na pale ambapo mwanafunzi tunaona changamoto tunamfuatilia, na sisi tuna wajibu kuhakikisha kwamba mwanafunzi aporomoke kwenye performance yake. Tunakaa naye, tunazungumza naye. Lakini kitu kingine, shule yetu inafanya mitihani mingi sana. Sana sana sana. Tuna gauge ya zile shule special na tunaichukua mitihani seriously, sio kwa utani. Iwapo mwanafunzi atokee mmoja tu amefanya kosa lolote mtihani, amefanya wizi wa mtihani, tunafuta matokeo yake yote. Yote. Ya tuko wakali kuliko. Lakini cha pili cha kingine ni nidhamu ya shule. Tuko makini kufuatilia nidhamu ya shule. Tunajua elimu bila nidhamu hamwezi kwenda popote pale.
Lakini kingine ni kuwasikiliza wanafunzi. Unajua wanafunzi wana mchango yao, wasikilize. Tunakaa na wasikiliza wanapata changamoto gani wanahisi wao. Kwa hiyo kaa naye anakutushauri ili shule yetu ifanye vizuri, na washauri tufanye hiki na hiki na hiki na hiki walimu. Kwa hiyo sisi tunafuata utaratibu kwa ushauri ambao wanafunzi wanatoa. Lakini kingine ni kwamba kuna issue ya usimamizi wa prep na nini, tuko makini sana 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 kuliko maelezo. Kwa hiyo hivyo vyote vimechangia kwa performance ya shule, na ahadi yetu ni kwamba kuhakikisha shule ya Mzumbe inachukua
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.